Mwenye akili hahisabii kesho ni siku za uhai wake, yeye siku yake ni leo. Mwenye akili siku yake ni leo. Kama anataka kufanya kheri, mwenye akili anafanya lini? Anafanya leo. Kama anataka mtu ilmu, aisome ilmu lini? Aisome leo. Kama anataka mtu kutendea kheri wazazi wake, kheri hiyo aifanye lini? Aifanye leo. Kama anataka kuacha maasia, ayawache lini? Leo. Mwenye akili kesho sio yake, siku yake ni leo. Ma tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna mtu anajua kesho atachuma nini. Kesho, wallahi ladhim, kesho utafanya mambo gani ni siri yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kujaribu kupanga ratiba, unazo ratiba mwenye barnamij alhaya, ukasema mie kesho tafungua mahali tijara, sio mimi kesho kutwa takwenda zangu mahali nikaajiriwe nikaanze kufanya kazi, mimi nitasafiri kwenda Uruba, mimi kadha kadha. Mambo hoyo yote uliyosema yote majazi, yote huna hakika nayo. Ma tadri nafsun madha taksibu ghada, kesho utafanya nini hili hulijui kwa hakika, umebahatisha tu, umefanya kufikiri. Atakayefanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lilabdi tafkiru walirabbi tadbiru, alkhalqu yufakkiru wallahu yudabbiru. Mungu ndo mwenye kupanga kesho kutakuwaje. Bali ulama wetu, na huyu ni Ibnul Mundhir rahimahullahu ta'ala, yeye alisema wazi, wacha mbali kuwa kesho utafanya nini, kesho yenyewe hutokutana nayo. Hiyo kesho yenyewe hamtokutana abadan. Wacha mbali kesho utafanyaje, kesho na wewe hamkutani. Ibnul Mundhir rahimahullahu ta'ala anasema hakuna mwanadamu amewahi kukutana na kesho hata mmoja. Si sote hatujawahi kuiona kesho. Ayuha sada, si tulipokuwa jana, jana tulikuwepo alhamdulillah. Jana tumekuwa hai, tumeishi. Siku ya mbele ya jana ni hii ya leo. Tulipokuwa jana, hii leo tulikuwa tunahitaji, tuliita vipi? Ilikuwa kesho, alhamdulillah. Jana tulipokuwepo, hii leo tuliita kesho. Alhamdulillah, wasalna biidhnillah, tumefika. Leo inaitwa kesho, inaitwa leo. Ile kesho yetu imekwenda wapi? Si tulikuwa nayo kesho, tunasema kesho. Sasa kesho tumefika, kesho iko wapi? Kesho imekwenda kesho. Na tukifika kesho hatukuti kesho, tutakuta leo. Kesho imekwenda kesho, kesho tu kesho, hakadha ila qiyami saa. Bal alkalam alhaqiq, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadi. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, kesho ni siku ya kiyama. Allah kaiita siku ya kiyama ndiyo kesho, na hakuna mtu hapa kakutana na siku ya kiyama. Kwa hivyo kesho ni jambo hatukutani nalo ya akhwani, tutakutana na leo. Ikiwa kesho yenyewe hatukutani nayo, basi hatujui tutakayoyafanya, maana kesho ni ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namkumbuka mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Sahihu Muslim amesema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wa fi riwayatin sahihatin marwiya, al-aqilu man la yansa al-mauta wal-bila wala ya'uddu ghadan min ayami hayati. Kwa lugha hii ya Bwana Mtume Muhammad, habari za kutumaini kesho, leo upo una matumaini na kesho, Mtume anasema ni katika watu wasiokuwa na akili, kwa sababu riwaya haitaki kamusi, hakuna kutafuta maajim. Anasema al-aqilu dhiddu al-aqil ghairu al-aqil, mwenye akili. Mwenyezi Mungu atupe akili inshallah. Mwenye akili man ni yule mtu ambaye la yansa al-mauta walbila, hasahau kifo. Mtu mwenye akili, ndugu Waislamu, hasahau kufa, walbila, na kuchakaa na kuoza kule kaburini akawa si kitu, hayasahau hayo. Thumma madha, wala yauddu ghadan min ayami hayatihi. Mwenye akili hahisabii kesho ni siku za uhai wake, yeye siku yake ni leo. Mwenye akili siku yake ni leo. Kama anataka kufanya kheri, mwenye akili anafanya lini? Anafanya leo.
Kama anataka mtu ilmu, aisome ilmu lini? Aisome leo. Kama anataka mtu kutendea kheri wazazi wake, kheri hiyo aifanye lini? Aifanye leo. Kama anataka kuacha maasia, ayawache lini? Leo. Mwenye akili kesho sio yake, siku yake ni leo.